Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika.
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
Wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona Kenya na Tanzania.
Wiki hii hebu tuangalie miaka ya nyuma kidogo, ambapo Naomi, Karo nami tulitembelea wakulima kote nchini kujifunza jinsi wanavyokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mienendo ya hali ya hewa Kenya yamebadilika na tunapata kiangazi kwa muda mrefu na muda mwingine mafuriko. Vyote vinaharibu mazao katika mashamba yetu. Kuendana vyema na mabadiliko ya tabia nchi inamaanisha kupata mbinu za kilimo ambazo zitawasaidia nyakati ngumu zinazosababishwa na hali ya hewa isiyotabirika.
Katika sehemu za ukame, wakulima wanahitaji mbinu za kuboresha udongo wao. Upandaji wa aina sahihi ya miti ni mbinu nzuri ya kukabiliana na changamoto hii. Tumesafiri hadi kaunti ya Makueni kuja kukutana na Alexander na Ruth. Alex anapanda miche na kuiuza kwa wakulima wengine katika eneo lake. Tunataka kuona kama tunaweza kumsaidia kufanya vema zaidi. Hivyo tumemwita Steven kusaidia kuboresha kitalu cha Alex.
Bwana Alex, hebu elezea mtaalamu wetu kwa nini unapanda miti?
Napanda miti tusaidie shamba yetu iwe na inaonekana iwe mzuri. Hata miti inaendelea na kutusaidia wakati wa kujenga na kupasua mbao.
Nimeona ni miti mzuri na itasaidia kwa ile hata mmomonyoko wa udongo itaweza kusaidia vizuri sana. Na kupitia kwa hiyo miti jirani atakuwa anajua kwake ni wapi na naye kwake ni wapi, kwa sababu ita act kama fencing.
Haya basi, tuelekee sehemu nyingine tuone tutaona yapi. Haya.
Asante.
Kufikia hapa kazi ya Alex iko sawa. Miti ni mizuri kwa kuweka mpaka, inasaidia kuzuia upepo, inatumika kama kuni na vifaa vya ujenzi, na mizizi inazuia udongo usisombwe. Lakini nini hiki? Steven amegundua tatizo.
Tumesimama hapa kwa sababu nimeangalia miti vile imepandwa. Kuna ile umepanda vizuri, kuna ingine bado iko na shida ya spacing. Spacing yako ikuwe 3 by 3 meters wakati unapanda, na hiyo itasaidia hata miti yako kumea vizuri.
Yeah.
Kwa kifupi, mti uliokomaa kama mti kama huyu unahitaji usimamizi gani?
Mti kama huo unahitaji uwekwe mbolea, because ukiweka mbolea itasaidia na itanawiri vizuri na itaweza hata kutoa maua.
Haya basi, inaonelea tutembee tuone tutaona nini kingine kwenye shamba hili.
Yes.
Haya.
Okay.
Sasa hiyo hata mimi sikujua. Miti inahitaji samadi ili kuwe vema kama tu mimea mingine. Sasa hebu tuone jinsi Alex anavyofanya na biashara yake ya kitalu cha miti, na anajiandaa kupanda miche pia.
Bwana Wambua, kwanza kabisa acha nikuulize, mkulima anaweza panda miti iwe kama biashara yake?
Yes. Yes, miti ni biashara, inaweza panda kwa sababu akiitumia vizuri na pande ataweza kuuzia hata wale majirani wa hapa na wataweza hata vile vile wao kufanya biashara kupitia kwa miti.
Bwana Alex, ushawahi kujaribu biashara ya miti?
Yeah. Nimejaribu kwa hii mwaka. Nilikuwa nimepanda miti kwa nazari. Ilikuwa miti kama 1500 na nikauza na zingine nikapanda.
Kwa hivyo ulipata faida.
Nilipata faida.
Kwa hivyo biashara ya miti ni biashara nzuri.
Biashara ya miti ni mzuri sana.
Haya basi, Bwana Wambua, ukiangalia miche yake unaona nini?
Ameiweka vizuri na ameipanda vizuri kulingana na taalamu vile inaelezea.
Huu ni mti aina gani?
Huyu ni mti wa lemon. Tunahimiza sana wakulima wa hapa wapande miti ya lemon. Vile vile ningependekeza wapande miti ya maembe because iko hapa. Ningependekeza wapande avocado na kupitia hiyo biashara itakuwa biashara nzuri na utaweza kufaidika kwa shamba lako na vile vile kwa shamba za wale wengine.
Lakini kwa leo wacha tupande mti wa ndimu.
Wakati unapanda miche, kwanza ondoa mfuko wa nje. Hapa tuna mfuko wa plastiki. Kisha utaona mizizi. Hii inahitaji kupunguzwa kama hivi. Mashimo yanapaswa kuwa mita 1 kwa mita 1 kwa ajili ya milimao. Chini kunatakiwa kuwa na mchanganyiko wa robo tatu ya mchanga, robo tatu ya samadi na robo tatu ya mchangarao. Baada ya kupanda, mwagilia maji miche mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, na kisha funika kuzunguka shina kwa majani. Hii inasaidia kuzuia maji kuvukizwa kwenye jua, na muda si mrefu utakuwa na miti mizuri. Kinachofuata, nataka kuona jinsi tunavyoweza kumsaidia Alex kupata zao kubwa kutoka kwenye mbaazi zake. Nimeambiwa anaziotesha hapa, lakini hili linaonekana kama mahindi kwangu. Twende tukaone kinachoendelea.
Bwana Alex, unashughulikia nini katika shamba leo?
Yes, Bwana Tony. Kwa shamba yangu nalimia mbaazi
Kwa nini unalima mbaazi?
sababu inatupatia pesa mingi na tena inastahimili ukame pande hii ya kwetu ya Makueni.
Na mimi sio ni mbaazi, naona tu mahindi, iko kweli?
Ye mbaazi iko tu.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo. Bado inaonekana imedhoofika hivyo. Mbegu ulitoa wapi?
Mbegu tu nilipatiwa na mkulima mwingine mwenzangu.
Ushawahi kusikia kuhusu Mbegu Choice?
Mbegu Choice bado sijawahi kuwasikia.
Ungetaka kujua mengi?
Ndio nataka kuwajua sana.
Sawa sawa, tuko na mtaalamu ambaye anatugojea ili akujulishe mengi kuhusu Mbegu Choice. Inaweza ikabadilisha vile unavyonunua mbegu zako. Sasa tuelekee.
Kupata mmea mkubwa ni muhimu, sio tu kupanda mbegu ambazo zinafaa kwa udongo na hali ya hewa ya eneo lako, lakini pia ziwe zimethibitishwa ili kuhakikisha uotaji mzuri. Nampeleka Alex kujua atafanya nini kuhakikisha mbegu ni bora. Tunaenda kukutana na Noel, mtaalam kutoka Agri Experience, na Vincent, muuza pembejeo wa karibu. Wanaenda kutujuza kuhusu zanatumizi ya simu, yani app, na tovuti inayoitwa Mbegu Choice.
Kwa hivyo leo kile ambacho tunataka kufunza wakulima ni kuwa wana uwezo wa kupata zile mbegu ambazo zitakazowafaa katika shamba zao.
Haya basi, tuelezee Mbegu Choice inamaanisha nini?
Mbegu Choice ni kifaa ambacho tumeweza kutengeneza ili mkulima wa kawaida aweze kujua ni mbegu gani ambayo anaweza panda katika kaunti yake na iweze kumpatia mazao katika ile hali ya juu. Kwa kutumia Mbegu Choice, mkulima ana ile uwezo wa kupata mbegu ambazo zimeidhinishwa na shirika la KEPHIS na ambazo zimetafitiwa zaidi na shirika la KARI ama KALRO. Kwa hivyo haitakuwa vigumu kwa mkulima kupata ile uhakika wa kuwa amepanda mbegu iliyo sawa.
Haya basi, na inafanya kazi namna gani Bwana Vincent?
Kama uko na ile inaitwa smartphone, ni rahisi sana Bwana Alex.
Yes.
Unaenda tu kwa app ya Mbegu Choice. Wanakuuliza ni Kiingereza ama ni Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Kiswahili unabonyeza. Na kuambia tuanze hapa sasa. Kwa mfano, shamba lako liko katika kaunti gani Kenya?
Makueni.
Makueni, hebu tutafute. Makueni ndiyo hiyo. Inakuuliza shamba lako liko katika maeneo ama ekolojia yapi?
Nyanda za kati.
Inakuuliza ni mmea gani unaotafuta?
Mbaazi.
Mbaazi. Napata majibu. Natafuta nini? Mbaazi.
Mbaazi.
Tabaka inaitwa Egerton Mbaazi M1. Aina ya mbegu, utafiti halisi, mwaka iliyotengenezwa 2012, kiwango cha miinuko, msimu zote, umri wa kukomaa miezi 4 hadi 5. Maelezo maalum inakueleza inahimili ukame, kunyauka majani, inahimili wadudu waharibifu, ni mbegu ngumu ya rangi ya cream.
Naona Mbegu Choice inanifaa sana na hata itafaa wakulima wale wengine sana, na naona itatusaidia.
Aha. Wacha nikuulize Noel, na kama mkulima wetu hapa hana hizi simu za smartphone, Atafanya nini?
Aha, tulifikiria jambo hilo. Pia anaweza enda kwenye mtandao www.mbeguchoice.com. Pale pia atapata maelezo kama haya. Tunajua pia kuna watu kama Vincent hapa ambao wana wauzaji wa pembejeo ambao wanaweza wasaidia wakulima.
Mbegu Choice inasaidia wauza pembejeo kama Vincent kwenye kuchagua atahitaji kuweka aina gani ya mbegu kwenye duka lake kwa kumwonyesha aina zote ambazo zinafanya vema katika eneo lake, pamoja na aina mpya nzuri kuendana na hali ya hewa. Kisha Vincent anaweza kuwashauri wakulima.
Mbegu Choice imenisaidia sana kwa sababu wakulima wale wanakuja kwa duka zangu, wanakuja na uhakika na zile mbegu tunauza. Kama mwaka huu tumeuza tani 20 za mbegu kutegemea na ile miaka ingine iliyopita ambayo tulikuwa tunauza tani 3, tani 5, tani 6 hapo.
Kuna mimea ingine naweza pata kwa Mbegu Choice.
Tuna mimea zaidi ya 15. Na hii mimea ni kuanzia mbaazi, maharagwe, kuna kunde. Kile mkulima wa kawaida atakachotaka ili aweze kupanda, atapata kwa Mbegu Choice.
Mbegu Choice inakuruhusu kuchagua aina kutokana na ukomaaji, uhimili wa hali kama ukame, magonjwa na msimu wa kupanda.
Asanteni sana.
Karibu.
Bwana Alex, turudi shambani.
Yes. Ndio.
Mbegu Choice inawezesha wakulima kuchagua aina sahihi kwa ajili ya eneo lako ili uweze kuongeza mavuno yako.
Asanti sana Tony. Kujua ni mimea gani itafanya vyema katika eneo lako na kuchagua mbegu sahihi ni kitu kizuri sana. Kama eneo lako linapata mvua kidogo, basi unahitaji kupanda mimea na mbegu zinazokuwa kwa haraka na zinazohimili ukame.
Nzige wa jangwani ni wadudu hatari sana na wanaweza kuharibu mazao yako. Nzige wakubwa wanaweza kula uzito wao wenyewe kila siku. Kuna makundi matatu ya nzige unayotakiwa kukaa chonjo nayo. Nzige mchanga ni mweusi na hawezi kupaa. Wanatembea katika makundi makubwa yanayoitwa bendi kama hivi. Nzige ambao hawajakomaa ni wekundu na wanafanana hivi. Nzige waliokomaa ni wanjano na wanafanana hivi. Chukua tahadhari usichanganyikiwe kati ya nzige hawa na panzi au grasshoppers. Nzige huruka au hupaa kwa makundi. Panzi na nyenje au cricket huwa peke yake. Anakaa kwenye matawi au kwenye nyumba zetu. Panzi aliyekomaa ana vijipembe refu, ilhali nzige ana fupi. Panzi akiwa peke yake sio tatizo au tishio. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa yamevamiwa na nzige ndani ya Kenya. Maeneo yaliyoathirika sana ni mekundu. Tunaonyesha sehemu nzige wengi wameripotiwa, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa wadudu hawa kuharibu mazao vibaya sana. Maeneo yaliyoathirika kwa kadri kwenye rangi ya chungwa. Tunaonyesha nzige kiasi wameripotiwa na kuna hatari ya nzige kuharibu mazao sasa, na kuna uwezekano hali kuwa mbaya zaidi. Na maeneo ya uvamizi kidogo ina rangi ya njano, na ni ambako kuna hatari kidogo ya uvamizi wa nzige. Inamaanisha uharibifu kidogo wa mimea au hakuna uharibifu uliosababishwa. Tishio la nzige liko juu sehemu za kaskazini na kati ya nchi. Turkana na Marsabit ziko kwenye hatari zaidi. Samburu na Tana River ziko kwenye hatari pia. Makundi ya nzige pia yameonekana Wajir, Garissa, Tharaka Nithi, Baringo na West Pokot. Kaunti hizi pia ziko kwenye hatari ya kuvamiwa na nzige. Kaunti ya Kitui labda kuna nzige wengi sana ambao hawajaripotiwa. Nzige wa jangwani ni kama moto. Hata hivyo, mamlaka husika maeneo haya zina timu zinazoweza kuwanyunyizia nzige hawa kemikali maalum ambayo inaweza kuwadhibiti. Ndiyo maana ni muhimu sana uwasiliane nasi kwa nambari yetu ya simu ya dharura kutuambia kama umeona au hujaona nzige katika eneo lako. Usishangae, eh? Pia tunataka kujua kama haujaona nzige yeyote.
Tujulishe unapoona parare mweusi, black hoppers, nzige mwekundu ambaye hajakomaa au nzige aliyekomaa wa njano. Hili ndilo la kufanya. Tuma neno locust liende kwa 21606 na tutawasiliana nawe.
Karibu tena
katika Shamba Shape Up. Sasa wakulima, kama umepanda mahindi yako kabla ya mvua ya muda mrefu, ni wakati wa kuanza kujazia au top dressing. Hebu turudi kwa George kutoka Ndeiya kujifunza zaidi kuhusu hili.
Tulipanda mara ya kwanza na tukaweka fertilizer ile ya kwanza, lakini sababu ile fertilizer itakuwa imeisha, mmea inahitaji bolea ingine ambayo tunaitaka top dressing.
Hiyo ni nini na inaweka katika kiwango gani?
Okay, top dressing ni ile kupea mmea wako chakula ya pili kwanza, sababu ile ya kwanza ishaisha, tunaipatia madini ambayo huwa tunaweka CAN ambayo uko nayo hapa, kiwango ya gramu 5 kwa kila mmea.
Lakini lazima mmea ukue ufuti kama ngapi hivi?
Sentimita 50 ama futi 1.5 hapo.
Kuongeza mbolea baadaye ni muhimu, na Amos anakubali kumuonyesha jinsi ya kufanya hivi.
George, tumeongea jinsi ya kufanya top dressing. Nataka kuonyesha vile unafaa kuweka fertilizer yako ya CAN ama ya top dressing kwa mmea wako wa mahindi. Ile kitu unafaa kuhakikisha kwanza ni ile urefu wa mahindi. Tulisema iwe futi 1.5 ama 50 centimeters, ama vile tumesema lazima iwe kwa goti. Kutoka hapo ile kitu unafaa kufanya ni unatengeneza kamtaro kidogo tu kutoka kwa mahindi 10 centimeters. Halafu tunapima gramu 5 kwa kila mmea ambacho ni nusu kifuniko ya ile ya sonda. Kama hivyo, halafu unaiweka kwa hiyo mtaro.
Weka mbolea wakati mmea unafika kimo cha magoti kama ilivyo hapa. Ni muhimu sana mbolea isigusane moja kwa moja na mmea. Njia pekee ya kufanya hivi ni kuchimba mtaro pembeni ya mmea kama sentimita 15 mbali na mimea. Kisha tandaza gramu 20 za mbolea kwa kila mita ya mtaro. Kama mahindi hayajapandwa kwenye mstari ulionyooka, unaweza kuchimba mtaro kuzunguka mmea wakati mahindi yana kimo cha magoti. Weka gramu 20 za mbolea ya kujazia ndani ya mtaro. Ni kama ujazo wa kifuniko cha chupa. Tumia CAN au urea kama mbolea au mbolea maalum kujazia kutoka kwa wazalishaji wakubwa. Baada ya kuweka mbolea, funika mtaro na udongo.
Mbinu nyingine nzuri ya kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo wakulima wanaweza kunufaika nayo ni kilimo hifadhi au CA. Sasa tutamtembelea Bwana Ukoko katika kaunti ya Homa Bay na kujifunza kuhusu kilimo hifadhi, faida zake na jinsi kinavyoweza kusaidia kuongeza mavuno. Wilson kutoka FAO yuko hapa kutuonyesha.
Ya kwanza, kwa kati ya kutayarisha mashamba ni mkulima asiweke ng'ombe kwa shamba. Hii ni kwa sababu ng'ombe zinakanyaga kanyaga shamba mpaka inakuwa kama barabara. Inakuwa ngumu mpaka maji haiwezi kupenya kwa udongo. Na kwa wakati huu hali ya anga inabadilika, tunataka ile maji ya mvua ikianguka ingie pali mimea itatumia. Ingine ni kwa sababu ya umomonyoko wa udongo. Ukiweka yale masalio ya mshamba itafanya hiyo mchanga ikae pale inatakikana, inafanya ile mchanga iwe na ubaridi ambayo inafanya zile chembe chembe ama zile wanyama kidogo kidogo ambazo hatuwezi kuangalia na macho ziwe zikikaa kwa hiyo shamba, na zinasaidia mkulima kwa kutengeneza hiyo muundo ya mchanga iwe nzuri, alafu pia rutuba iwe nzuri.
Hebu tujue kuhusu kupanda moja kwa moja. Baada ya kuvuna, kuna hatua 5 za kuandaa shamba kwa ajili ya upandaji kwa msimu unaofuatia. Acha mabaki ya mazao katika shamba Na chimba udongo sehemu tu unayotaka kupanda. Hii itapunguza kazi, na kazi ikipungua inamaanisha gharama kidogo na faida zaidi.
Ya kwanza ni baada ya kuvuna ni kukatakata yale mabaki ya masalio ya shamba kama ni mahindi. Ya pili ni kunyunyizia dawa ya kuua kwekwe. Ya tatu ni kuchimba mashimo ya kupanda mimea, ni kuchimba tu mashimo. Alafu ya nne ni kuweka mbolea, na mbolea inaweza kuwa ya mifugo. Na ya tano ni kurudisha mchanga ambayo ilikuwa imetolewa na kufunika vizuri bila kukanyaga kanyaga na kungojea kupanda.
Kuna manufaa gani kuhifadhi kilimo?
Kilimo hifadhi iko na manufaa mengi, na ukilinganisha na ile kilimo ya kawaida utaikuta ya kwamba mambo ya kilimo hifadhi inazuia mmomonyoko ya udongo, inasaidia maji iingie kwa shamba kwa hali ile nzuri. Hiyo ni manufaa ingine. Ya tatu, inaweza kuifanya mchanga iwe na rutuba mzuri, yaani wakati mkulima anaiacha yale masalio ya shamba, itaiongeza rutuba kwa muda mrefu. Alafu ile ingine ni kuangalia ya kwamba shamba haipandwi mmea aina moja. Msimu hii ikipandwa mahindi, msimu ile ingine ipandwe maharagwe au kunde au yale mazao mengine ambayo yako na rutuba ya kuongeza kwa mchanga. Hizo ndio manufaa ambazo zinaweza patikana. Zingine ni yale wakati ya kupanda. Mkulima anatumia vitu kidogo, yani inputs ndogo, kama wakati ya kutumia watu ya kufanya kazi inakuwa kidogo, sababu hakuna kuingia kwa mashamba wakati saa yote saa yote. Na ingine ni wakati mkulima anapanda, anajua anapanda kiasi gani, hata mpaka namba ama nambari ya mbegu ile ataweka kwa shamba.
Hivyo hauhitaji kukodi tingatinga kulima shamba na hakuna sababu kuondoa mazao ya msimu uliopita. Ulimaji wa kadri inapatia udongo maisha bora, hivyo itakuwa tayari kulisha mazao yako na kukupa mavuno mengi.
Wakulima wametutumia ujumbe nyingi sana kupitia kituo chetu cha iShamba wakitaka kujua kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na jinsi ya kujimudu wakati huu wakiendelea na kilimo chao. Jambo na karibu kwa Q&A, swali na jibu kutoka kwa Shamba Shape Up. Hiki ni kitengo maalum ambacho tunajibu maswali ambayo umetutumia tukitumia wataalamu wetu ili muweze kujifahamisha mengi. Na mada kuu leo yetu ni COVID-19 au virusi vya corona. Na tuna bahati sana katika studio yetu tuko na mhudumu wa matibabu au health worker ambaye ni Doris Naitore. Na tunaenda moja kwa moja hadi kwa swali letu la kwanza, na linatoka kwa Joyce kutoka Nairobi, ambaye anataka kujua kuna tofauti gani baina ya coronavirus na COVID-19.
Virusi ya COVID-19 ni ile chemichemi inafanyanga ugonjwa ya COVID-19. COVID-19 ni saa ile mtu ameshashikwa na hiyo virusi na akakuwa mgonjwa. Kwa hivyo Joyce, corona ndio virusi na COVID-19 ndio ugonjwa.
Ouma kutoka Nakuru anataka kujua binadamu au watu wanapataje virusi hivi vya coronavirus.
Kupata virusi ya coronavirus ni rahisi sana, na mtu anapata kutoka kwa kushikana na mtu mwenye ako na hiyo virusi.
Matthew kutoka Kisumu kwa hivi sasa yuaishi Kibra.
Matthew angetaka kujua atafanya vipi ili kujikinga na virusi vya korona.
Ile njia rahisi ya kujikinga mahali kama Kibra pale kuko na overcrowding ni kuvaa barakoi saa ile unatembea nje na kuosha mikono. Na ukiosha mikono ni mzuri kuosha for 20 seconds. Kitu ingine ni ku-ensure unaweka social distance, although ni ngumu sana kwa kijiji kama Kibra, ensure that you are not pale kuko na overcrowding.
Doris, wacha nikuulize, mimi naweza juaji au naweza tambua vipi ya kwamba niko na virusi vya korona?
Ukisikia umechoka, kichwa inakuuma na unakunywa vitu kama paracetamol ama painkiller na haiponi, kikohozi kilichokauka na kupiga chafya. Kudhibitisha uko na korona ni lazima upimwe.
Jelimo yuaishi Uasin Gishu na yuko katika jamii kubwa. Katika jamii hii kuna watoto na kuna wakongwe. Na ningetaka kujua ni nani baina yao ambaye anaweza athirika sana na virusi hivi vya korona.
Sana sana wazee na watu wenye wako na magonjwa zenye zimekuwa wakipata matibabu kwa muda mrefu.
Magonjwa haya ni gani?
Magonjwa hii ni magonjwa kama ya blood pressure ama hypertension, watu wenye wako na diabetes ama ugonjwa wa sukari, magonjwa kama ya TB na magonjwa kama ya saratani.
Nataka kushukuru sana Doris kwa kuwa nasi. Na pia nakushukuru wewe na nikusihi tuungane nawe tena wakati mwingine katika kitengo cha swali na jibu kutoka kwa Shamba Shape Up.
Kirusi cha korona husambaa pale unapogusana na chafya au vitone vya kohozi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa. Tabia njema za kijamii zinaweza kuzuia virusi kusambaa. Kaa nyumbani na epuka sehemu za mikusanyiko wa watu. Acha nafasi ya mita 2 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Fanya zifuatazo. 1. Osha mikono yako vizuri kwa maji na sabuni kwa angalau sekunde 20 kama mara 10 kwa siku. 2. Epuka kugusa uso wako. 3. Kama huna tishu, chafya au kohoa kwenye mkunjo wa mkono wako, sio kwenye kiganja. 4. Osha na upige pasi kitambaa cha mkono kila mara. 5. Safisha au tumia vyeuzi kwenye maeneo vya kugusa kama vile simu, meza, viwasha taa, vifunguzi vya milango kila siku. 6. Kwa kutumia pesa, epuka pesa taslimu. Tumia mitandao au kadi za benki mara nyingi kadri uwezavyo. Na 7. Piga jeki kinga mwili wako kwa kula matunda na mboga mara nyingi kwa siku. Kwa pamoja na kwa tabia njema, tunaweza kukinga virusi visisambae.
Ukiwa na swali lolote ambalo ungetaka lijibiwe kuhusu virusi vya korona au ugonjwa wa COVID-19, tafadhali wasiliana nasi ukitumia kituo chetu cha iShamba kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 21606. Ukiwa na swali lolote ambalo ungetaka lijibiwe kuhusu virusi vya korona au ugonjwa wa COVID-19, tafadhali wasiliana nasi ukitumia